Habari za muda huu mfuatiliaji wa channel ya Hayam Selem, karibu tena katika wasaha huu ambapo tutapeana habari mbalimbali ambazo zinajiri katika ulimwengu wa michezo, burudani na hata pia za kijamii. Muda huu tunaenda kuangalia mjini Barcelona ambapo tumeona katika klabu ya FC Barcelona kuna taarifa ambazo zimetufikia kuhusiana na Vidal kuonesha utovu wa nidhamu kwa wachezaji wenzie kwa kulalamika katika mitandao. ArturoVidal amesaini kutoka Barcelona kwa kitita cha euro milioni 20. Toka alivyojiunga na timu ya Barcelona ameanza katika michezo miwili tu, hivyo hii imepelekea yeye kuwa na malalamiko mengi kuhusiana na hali hiyo ambayo inamkabili kwa kuwa yuko katika ushindani mkubwa katika wachezaji wenzie kama Coutinho, Arthur na vile vile Rakitic. ArturoVidal ameonyesha utovu wa nidhamu badala ya kupost ujumbe wenye emoji za kukasirika na kuonyesha ishara ya kwamba hajafurahishwa na mwenendo ambao upo katika timu ya Barcelona. Vile vile director wa michezo Barcelona ambaye anafahamika kwa jina la Sahura aliongea na Daily Sport na alisema hivi namnukuu, mchezaji lazima aonyeshe nidhamu kwa wachezaji wenzie na hata kocha bila kujali maamuzi yake anayofanya ndiyo anayategemea au la. Vidal anajua amefanya kosa na ameonyesha utovu wa nidhamu, hivyo nina imani atajirudi. Hivyo ndo director wa michezo wa Barcelona alivyosema. Na pia Vidal baada ya kujiunga na Chile katika hii international break, aliongea na Diario Sports na akasema hivi, mimi namnukuu, mimi ni mtu ninayepambana siku zote, nimecheza katika timu bora duniani, nimeshinda kila kitu na ninategemea kushinda na Barcelona pia. Nina furaha na niko vizuri. Michezo iliyopita nimekerwa kidogo, lakini ndo hivyo ilivyo, tutaendelea kupambana. Kuna michezo mingi muhimu inakuja na tutaona. Mwisho wa kunukuu. Kwa hivyo tunaona kuna fukufuku hilo linaandama Barcelona na Vidal, hivyo tutaendelea kukujulisha kadri tunavyopata taarifa. Kwa hiyo kama huja subscribe channel yangu, endelea kusubscribe ili kupata taarifa nyingi, na vile vile tunashukuru sana kwa kutufuatilia na endelea kukaa chonjo na sisi.